Miaka 4 una kombe, wadanganya watu, unasema kwamba nini? Mimi nakwambia watu wana roho mbaya Lwatan.
Watu wanachuki.
Watu walishafanya kipindi siku moja kwenye redio wanasema, mimi natamani bwana Yanga wakose ubingwa nione Ally Kamwe anafananaje. Wewe una wazimu nini wewe?
Chizi huyo.
Eti nione Ally Kamwe anafananaje akikosa ubingwa. Yaani roho imekuwa mbaya kiasi cha kwamba mtu anatamani Yanga ikose ubingwa aone tu mimi ninavyokuwa. Sasa kuna hicho kikundi cha kimtandao kimetengenezwa hiko kwa ajili ya kuwataki wachezaji wa Yanga, kwa ajili ya kutafuta negative kwenye mechi za Yanga. Hakuna positive mechi za Yanga. Hakuna positive. Wao kila siku mechi za Yanga wanataka kutoa kasoro. Pale fitness shida kidogo. Israel Mwenda kidogo hayuko sawa. Boka atakiwa atoke acheze Mohamed Hussein. Kacheza Hussein, Hussein ashambulii sana. Shabalala ashambulii sana. Maxi bana form drop.
Kila mtu anamtilia maneno.
Kila mtu Yanga ana tatizo. We have to be very careful wananchi. Vita hivi vinakuja wa kila rangi, kila style, kila mwaka watu wanabadilika. We have to be very careful. Na nini kinasemwa, nini kinaandikwa. Sio watu unaona watu andika ni wema, wote wengine wapo kazini. Fuatilieni mtagundua hichi kitu. Fuatilieni. Wamecheza hapa na usingizi, timu pekee imequalify group stage, haijashinda mechi kwenye uwanja wa nyumbani. Nobody anazungumza hilo. Yanga tumequalify, tumeshinda mechi zote mbili kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini sisi ndio victim.
Bado watu wanakuja na maneno.
Acheze vizuri timu. Muda ka drop. Shwaboy hivi sijui. Sijui Barakonte hivi.
Nini?
Watu wana mchezaji sasa hivi akiwa anakimbia anakimbilia nje. Huyo haandikwi huyo. Huyo agusi huyo. Ila Dube anafanya movement kwenye box anakosa goli. Yaani anapambana kwenye box anakosa goli ndio mchezaji mbaya.
The story.
Ila kuna mchezaji huyo yeye anakimbia kwa mashabiki.
Anakula.
Huyo safi, agusi huyo. Israel Patrick Mwenda anapambana asubuhi na mchana jioni kuisaidia Yanga. Huyo kiwango kimeshuka. Afai huyo. Huyo mbovu huyo. Beki yule wa kushoto wa timu yao haeleweki, anapiga cross za namna gani? Huyo ndo mwenyewe huyo. Usajili bora umefanyika huo. Wana Yanga nawaomba tuwe macho. Hii vita ni kubwa sana hapo mwanzoni. Kuna vita ya kisaikolojia tunapigana hapa. Tunataka tuaminishwe kwamba sisi twende kwenye kufeli. Mimi sitakubali. Mimi niko radhi ya watu wanitukane siku nzima kwenye vipindi vyao. Wala sijali. Lakini we have to protect our team. We have to protect our players. Tusikubali mtu anaandika andika tu na bando lake, sijui pale tungecheza hivi. Who are you? We nani?